Unaweza kuinamisha kichwa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi, litukuzwe jina lako asubuhi ya leo kwa nafasi tuliyoipata hii ya kuwepo katika uwepo wako, kukusanyika kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukuimbia na kukusifu na zaidi kusikiliza neno lako na kutoa matoleo na sadaka zetu. Asante kwa kipindi hiki cha neno. Naomba usikivu na utulivu wa pekee utukalie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tena asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nina amani ya kwamba asubuhi ya leo umeamka vizuri. Kama umeamka, pigie Yesu makofi mazuri. Ni asubuhi nyingine njema asubuhi ya leo, na ni wiki yetu ya pekee ya siku ya kwanza ya mwezi 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na wiki nzuri katika wiki hii. Nilishukuru kanisa kwa kuweza kutukaribisha na kutupa nafasi ya kutumika pamoja katika juma hili la wiki ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa na wakati mzuri. Kwa wale ambao hawakufika, tunaomba usikose jioni ya leo. Na vile vile tumetengeneza flash ambazo zinapatikana kwa wana kamera hawa za mahubiri yetu ya wiki nzima, ambayo yamekuwa baraka sana katika wiki hii. Unaweza ukajipatia flash yako kwa gharama ndogo. Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo nataka nizungumze nguvu ya imani. Somo langu asubuhi ya leo linasema nguvu ya imani katika maisha yetu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Marko sura ile yake ya 5. Marko mtakatifu sura yake ile ya 5 mstari wake wa 25. Maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema, nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezisoma habari za mwanamke huyu anayesadikika alikuwa mgonjwa, na ugonjwa wake ulichukua miaka 12. Na alikuwa ni mwanamke alisadikika na mali, na alizigharamia mali zake zote kutafuta matibabu. Lakini jitihada zake za kutafuta matibabu hazikuweza kumsaidia. Hata alipofika mahali akasikia habari za Yesu. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu ndipo imani ilipoingia ndani yake. Maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo aliposikia habari za Yesu, imani ilipoingia ndani yake, aliyafanya maamuzi kabla hajaenda kwa Yesu. Alisema, nitapita kwa nyuma ya mkutano, nami nitakwenda nitashika mavazi yake tu, maana najua hakika nitakapogusa mavazi yake nitapona ugonjwa huu. Ugonjwa wenyewe kwa Kiyahudi sio ugonjwa wa kawaida.
Kwa sababu taarifa za Kiyahudi, mwanamke wa namna huyu haruhusiwi hata kuonekana hadharani, na hata akijitokeza hadharani lazima awe amevaa vazi la kufunika kuanzia utosi mpaka nyayo zake, mwili wake wa ngozi isionekane. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke ambaye kwa asilia Torati ilikuwa inamtenga, haimpi ruhusa kuwa huru, haimpi ruhusa kukutana na watu wa kwake, haimpi ruhusa kuonekana hadharani. Kwa hiyo ni ugonjwa unaompeleka kukataliwa, na angelitokea katika hali ile akaonekana hadharani akiwa na ugonjwa, Kiyahudi mwanamke yule anatakiwa awawe, kwa sababu kila atakayekuwa amemwona atakuwa najis. Na kuwa najis maana yake ni kutokuwa safi kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya sadaka na matoleo ambayo Wayahudi hufanya kila siku. Kwa hiyo Myahudi atakayemuona atakuwa najis kwa siku 7, naye atatengwa na ibada kwa muda wa siku 7 mpaka atakapotoa sadaka ya kutakaswa kwake. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke ambaye anatakiwa asionekane, asikaribiwe. Sasa maandiko hayaniambii alikutana na nani na huyu aliyemhubiri alikuwa ni nani, ila alipata mtu wa kumwambia. Bwana asifiwe. Akamweleza nini? Akamwambia kuna mtu anaitwa Yesu, kila mahali alipopita alifanya miujiza, aliponya wagonjwa, ili mradi ukiamini kwake yote yanawezekana. Mwanamke yule akasikia moyoni mwake kupokea ule ujumbe na akaamini kwa moyo wake wote. Naamini kwa asilia mwanamke yule hakupita katika mkutano na nguo zile alizozivaa za kutengwa kwake. Alilazimu aziache mbali ili ajipenyeze katikati ya watu, japo alihatarisha maisha yake kama angetokea mtu wa kumjua, lakini aliona lolote litakalotokea sawa, lakini nitapita katika mkutano nami nitashika vazi lake tu, sintaeleza hitaji langu, maana nitakapotoa tamko la kutaka kujulikana shida yangu nikiwa na hali hii bila kuponywa, nitakuwa nimewanajisi watu. Kwa hiyo akanyamaza, akashika vazi, akageuka aondoke. Yesu akasimamisha mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Imani katika yule mwanamke ikaleta matokeo yanayotamkwa hapa na Yesu mwenyewe. Yesu akamwita yule mwanamke binti, akamwambia imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Akamwambia tena, uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena. Palikuwa na tatizo la ugonjwa tu peke yake, lakini majibu aliyotoka nayo yule mwanamke ilikuwa sio uponyaji peke yake. Bwana asifiwe. Maneno anayotamka Yesu yalizidi zaidi ya ugonjwa. Aligharamiwa mali zake zote na kwa mikono ya matabibu wengi kusimfai kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inasema akamwambia, enenda zako kwa amani. Lile neno kwa Kiyahudi ni kwamba rudi na mafanikio yako yarudi pamoja na wewe. Si tu amani kwa sababu ya moyo nimeponywa, lakini shalom kwa Kiyahudi ni pamoja na afya, ni pamoja na uchumi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke yule hakurudi makazi yake akiwa masikini. Mungu alirudisha na kilichopotea. Na mimi natamani tuwe na imani asubuhi ya leo. Kuna vitu vyetu tulivyokuwa tumevipoteza katika njia moja au nyingine. Inawezekana na moyo wako umehuzunika kwa sababu katika mapito yako unayopita, mambo mengi uliyokutana nayo, nguvu zako za kiuchumi nazo zilishuka. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, kwenye nguvu ya imani utakayotoka nayo hapa, itatoka pamoja na nguvu yako iliyopotea, ya mali zako zilizopotea, fedha zako zilizopotea. Sio tu afya, si tu kwa sababu ya wokovu, kwa sababu neno wokovu peke yake linamaanisha salvation ni msamaha wa dhambi, ni uponyaji wa mwili pamoja na afya na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke huyu akaambiwa tena kitu kingine. Baada ya kuambiwa umeponywa, aliambiwa uwe na uzima, alafu Usiwe na msiba wako tena. Na mimi hilo ndio natamani zaidi. Imani itakapoingia ndani ya moyo wako ilete majibu. Majibu yenyewe yaweke na ukuta kwenye maisha yako, yaweke na ulinzi. Mambo ambayo yalikusudiwa yakupate yasikupate mabaya. Haleluya. Sema amen. Kuna mabaya yanaweza yakatokea, hatuwezi kujua yatatokea wapi, lakini Mungu aweke wigo, azungushe ukuta katika maisha yako, yasikupate mabaya tena. Wengine wanaotazamia uingie katika tabu, Mungu ataweka wigo katika maisha yako. Imani hutengeneza wigo, imani hutengeneza ukuta. Na maandiko mengine yanasema ataweka ukuta wa moto, atawalinda wale wampendao. Natamani sema amen. Sema kwa sauti amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye nataka nimsome kwa dakika zangu zinazokuja, kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ya ile ya pili. Haleluya. Sema na mimi amen. Sura hii ya pili inasema hivi, mstari wa kwanza. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Nao walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakiisha kulivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akamwambia yule akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuangalia nguvu nyingine ya imani. Haleluya. Inazungumza, nasema hivi, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alafu waandishi wanajiuliza, kwa nini huyu anaongea hivi? Anakufuru. Hakuna awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Na Yesu akawauliza wale waandishi. Waandishi ni wataalamu wa sheria ya Torati. Walikuwa wanajua sheria, hakuna anayeweza kusamehe dhambi duniani. Hata malaika hawezi kusamehe dhambi, ni Mungu peke yake. Na huyo Mungu ni mmoja, hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo mmoja. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akaonyesha katika huyo mnayemuona mmoja, katika huyo mnayemuona mmoja anayeweza kusamehe dhambi, kwake vyote dhambi na uponyaji vinaenda pamoja kwa yoyote anayeamini. Akaonyesha jinsi alivyo yeye mbele yao kwamba sio yule mmoja wasiomwona, sasa ni mmoja wanayemwona. Kama wakimwamini huyo, Bwana Yesu asifiwe, vyote viwili ni vyepesi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akauliza, kwenu vyepesi ni vipi? Kumwambia mwenye dhambi umesamehewa, au mgonjwa aliyepooza inuka jitwike godoro? Walipoangalia yale pia katika sheria ya Torati, hakuna kilicho chepesi kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie kuna vyepesi kwa Mungu tukimwamini. Sema amen, amen. Tukiingia kwenye imani, kila jambo linaloonekana ni ligumu kwa Mungu lina majibu. Bwana asifiwe. Akawaambia waandishi wale, sasa mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mtu aliyepoza, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako kwa amani. Mara yule mtu akainuka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hapa anasema hivi, mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Ndivyo Mungu anavyofanya. Tukiamini Always, siku zote Mungu anapofanya jambo ndani ya maisha yetu, hata wale wapinzani wetu huwa wanashangaa. Amen. Kuna wale waliokuwa wamezuia mtu asipite pale mlangoni, wakisema hatuna njia, hata na sisi tunataka tumsikilize. Kwa hiyo wakashindwa kumwingiza mgonjwa, ikabidi watoboe dari, wakamteremsha yule mtu pale Yesu alipokuwapo. Na lile tendo Yesu alipoliona, akaiona imani yao. Biblia inasema akaiona imani yao, akamwambia yule aliyepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Nguvu ya imani inaweza ikafanya kitu ambacho wanadamu hawawezi kufanya. Haleluya. Katika Zaburi 133 anasema hivi, akusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote na kukomboa uhai wako na kaburi na kushibisha mema uzee wako na ujana wako aurejesha kama tai. Natamani asubuhi ya leo Mungu akiondoa kila kosa tulilo nalo, atuponye na magonjwa tulio nayo na kutushibisha mema uzee wetu. Sema amen, amen. Na hilo jambo lilikuja likatimia katika Yesu, akaonekana akisema msamaha kwa wale ambao wanastahili msamaha kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani peke yake. Haleluya. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani waseme amen. Nikirudi kwenye sura ya 5, nataka nikuonyeshe kitu kingine kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudika katika sura ya 5 kitabu cha Marko, kuna mtu anaitwa hapa Yairo. Huyu mtu alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Mwanaye alikuwa hawezi, mgonjwa na karibu ya kufa. Akatoka kwenda kumtafuta Yesu, naye alipompata akamsihi, akamwambia, tafadhali uje, mwanangu asije kufa, binti yangu yuko karibu ya kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona. Katika kitabu cha sura ya 5 Marko, ukianza mstari ule wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niruke kutoka kule niende kwenye ule mstari kuanzia wa 30, nianze 35. Bwana asifiwe. Anasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Haleluya. Huyu binti alikuwa ni mzima, ni mgonjwa, na katoka kwenda kumtafuta baba, kaenda kumtafuta Yesu, akampata Yesu. Na wakiwa njiani, mwanamke mwenye kutokwa na damu akatokea, akasababisha mkutano kusimama. Kitendo cha ule muda kuchukuliwa pale na yule mwanamke, na jambo lake likajulikana na jinsi Mungu alivyomponya. Wakaja watu kutoka kwa Yairo nyumbani kwa mkuu wa sinagogi. Sasa wanamwambia Yairo maneno haya. Biblia inasema hivi, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Kumsumbua mwalimu manake kwa nini uendelee kukaa na Yesu wakati mwanao sasa hivi amekufa? Hatuna haja ya Yesu, tuna haja ya kwenda kushughulikia msiba. Sasa kitu kilichotokea, Yesu akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamwambia babaye yule kijana na mamaye. Akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, wakaingia ndani walimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Siri kiliyoko ingine hapa, jinsi ambavyo Yesu alivyolishughulikia tatizo lisilowezekana kibinadamu. Amen. Lisilowezekana kibinadamu. Ukweli ugonjwa tunaweza tukapambana nao, lakini pia inaweza kafika mahali ugonjwa ukashindikana, kifo kikaingia. Na kifo kikiingia, Ndipo mwisho wa akili ya mwanadamu unapofika. Mwanadamu yote anapofika eneo la kifo anakata tamaa, hakuna tena tumaini. Ndio maana Yesu anamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Sasa Yairo sielewi alikwenda na kiwango gani cha imani, lakini alibaki anaamini. Sema amen, amen. Unajua ukishapata habari mbaya yoyote, hasa inapotokea kama kifo, moyo unapopokea unazimisha kila network iliyoko ndani ya mtu. Fahamu zako zote zina freeze. Unakosa kuelewa hili jambo limetokea, ninaanzaje, nitalimalizaje? Hajawahi tokea msiba ukazoeleka. Bwana asifiwe. Lakini sasa Yairo inaonekana aliamini. Haleluya. Aliamini katika ugonjwa, lakini pia aliamini katika ufufuo wa mwanae. Sasa kitu ambacho nakiona hapa si tu kufufuka kwa mtoto. Haleluya. Ninaona pia hata waliohusika katika msiba walikutwa wakilia na kuomboleza. Hakuna msiba usiokuwa na kilio. Hakuna msiba usiokuwa na sauti za watu wanaolia. Hiyo ni kawaida kwenye misiba. Lakini Yesu aliongea maneno ya kuambia waliokuwa wanalia, kwa nini mnafanya ghasia na kulia? Mtoto hakufa, amelala tu. Alitazamia angeiona imani kwa wale, lakini akakuta kwa wale wanaolia hakuna imani. Matokeo yake ikabidi amchukue Yairo mwenyewe, amchukue mke wake na wale wanafunzi wake watatu, Simoni Petro na Yakobo. Akawaingiza ndani, akafunga mlango pale yule mtoto alipo, alafu akamshika mtoto mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani wale walipoingia ndani, wasioamini akawaacha nje. Alipoingia ndani akamwambia yule mtoto, Talitha kumi, maana yake msichana, na kuamuru inuka. Yule msichana akainuka, alafu Yesu akasema mpeni chakula. Akapewa chakula, alafu akamalizia, asijue mtu yoyote jambo hili. Na mimi naamini iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunapita kwenye majaribu, tunapita katika vita na changamoto mbalimbali, vita vya maisha vinavyokutana na sisi kila siku. Inawezekana akili zetu zinakwenda fika mahali mwisho, lakini tukiwa na imani, imani ina nguvu. Sema amen, amen. Imani ina nguvu kuliko kawaida. Ukifika mahali unaamini, yote yanawezekana. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa kumalizia dakika zangu zilizobaki 5. Siku moja katika sura hii ukienda mahali utakuta Yesu anasema na wanafunzi wake, na tuvuke kwenda ng'ambo. Naye akaingia kwenye chombo pamoja nao, alafu akateremka chini ya kile chombo akalala kwenye mto. Huko katikati ya bahari, Biblia inasema hivi, pakatokea upepo mkubwa ukakipiga kile chombo, nacho kikaanza kujaa maji. Wanafunzi wakajaribu kujiokoa, wakijaribu kujitoa katika mawimbi. Biblia inasema hivi, wakashindwa kwa akili zao. Wakainuka wakamwendea Yesu wakamsihi, wakimwambia, Bwana, uone ya kwamba tunaangamia. Naye akainuka akaiangalia bahari, akaiambia, tulia, na upepo nyamaza kimya. Kisha upepo na bahari vikamsikia na kumtii. Alafu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Hamna imani bado? Sasa imani kweli, hata kama wangelikuwa nayo, sijui wangeitumiaje. Bwana Yesu asifiwe. Maana upepo na bahari hawajawahi kujua kama unasikia. Hawajawahi kujua kwamba bahari inaweza kasikia. Hawajui kama bahari au upepo unaweza kutii. Lakini Yesu akaonyesha neno la ajabu kwamba kila kitu kinachoonekana kinaweza kukusikia ukiwa na imani. Sema amen, amen. Na mimi naamini kuna mapito tunayoyapita, tuna majaribu tunayoyakutana nayo. Unaweza ukaamua na wewe ukasema, ninaamini katika jina la Yesu, hii wiki haitakuwa tena wiki ya mateso. Hii wiki haitakuwa wiki ya mapito magumu tena. Na yazuia mabaya hayatainuka kwenye nyumba yangu. Unaweza ukatamka ukafikiri unaongea kawaida, lakini yanaweza katokea mambo. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Siku moja nilikuwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo nikihubiri mahali. Alafu kukatokea kundi kubwa la watu waliovaa suti na tai na kofia zile kama za spia. Wanaume peke yao bila wanawake. Wengi wako kama zaidi ya 50 au 100.
Lakini hawaimbi, hawachezi, hawapigi makofi, hawana furaha, hawana. Nikafikiri hawa wachungaji wa aina gani? Mbona wako kama hawapo? Nikasimama kuhubiri. Nimehubiri, nimehubiri, sina habari. Kumbe hawa watu wana mtu ambaye wanamwabudu kama Mungu. Wana mtu wanamwabudu kama Mungu, yuko naye pale. Yule mtu anayeabudiwa na wao akainuka akaniambia, wewe acha urongo. Acha urongo wewe. Mimi ndio Mungu Roho Mtakatifu. Uambie watu wanisikilize mimi. Mimi ndio nilikuwa namfanya Yesu anafanya miujiza. Mimi ndio nilikuwa namfanya Yesu anatembea juu ya maji. Nikashindwa kuelewa. Wewe nawe ni mwanadamu unasema wewe ndio Roho Mtakatifu. Akanipa majaribu. Akanitest, akaniambia ukitaka kujua mimi ni nani, twende mimi na wewe kwa bahari ya Tanganyika. Pale tulipokuwa ni karibu na ziwa Tanganyika upande wa Kongo. Akasema twende kwa bahari uone kwamba mimi iko Roho Mtakatifu. Tutapita mimi na wewe kwa maji. Tutatembea kwenye maji. Nikasema twende. Nilikuwa na watu zaidi ya 20,000 wanaonisikiliza. Tukatoka tukaenda kwenye bahari, ziwa Tanganyika. Yule baba akaniambia tembea kwa maji kama Yesu, kama wewe uko kweli mtu wa Mungu. Nikasema hapana, mimi sikuwa na wazo la kutembea juu ya maji, wewe ndio mwenye mawazo. Anza wewe kwanza. Nikaona yule jamaa wanaanza kumwimbia wimbo, akaanza kupiga hatua juu ya maji. Hatua ya kwanza, ya pili, nikamwona huyo huyo juu ya maji. Nikasema ee Mungu niondoe hapa. Huyu jamaa akiniita juu ya maji, mimi nitapitaje? Mungu akaniambia hapana, kemea yule anayemshikilia juu ya maji. Ukimkemea yule atamwachia kule ndani ya maji. Sasa alipofika kama umbali wa mlango wa kanisa pale, akaniambia kuya we. Nikasema hapana, yule aliyekushika na mwamuru kwa jina la Yesu akuachie kule kwenye maji. Ile nimesema tu vile, akazama. Alipozama hawa wanaovaa suti ikabidi waogelee kwenda kumwokoa Mungu wao. Nikasema Mungu asante. Akatoka pale anakaribia kufa kwa kunywa maji kwa sababu hajui hata kuogelea. Nikasema yes. Saa nyingine vitu vingine unaweza ukaviogopa, Mungu anaweza kujitukuza ukitumia jina lake. Hebu tumia jina lake katika majaribu yako. Tumia tu imani, sema amen amen. Mimi sikujua watu wanaweza wakatumia nguvu za giza wakafanya mambo kama hayo. Lakini tunalo jina lililopita majina yote. Kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Wale waliokataa kuimba waliogelea pale kwa lazima. Wale waliokataa pale kumpigia Yesu makofi walikimbia kwenda kumwokoa Mungu wao, kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hata mimi na wewe leo tunaweza tukatumia jina la Yesu juu ya jaribu, juu ya mpango wote wa adui na ukafeli. Hebu inamisha kichwa chako, twende tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi ya imani na tunahitaji kuona matunda ya imani. Tunahitaji kuona makuu ya imani kama Yairo alivyoyaona kwa mtoto wake, kama alivyo mwanamke yule aliyetokwa na damu aliona kwa miaka 12 akapokea uponyaji wake. Ndivyo ambavyo na sisi asubuhi ya leo tunategemea kuona muujiza mkubwa kama yule aliyepooza, naye alipoona muujiza wake, naye akatoka akitembea na amebeba muujiza wake. Nasi tunatamani tutoke mahali hapa tuwe na afya, tuwe na nguvu katika mishipa na damu na nyama na viungo vya kila mwili wa aliyeko mahali hapa, aone uponyaji asubuhi ya leo, na yule aliye mgonjwa nyumbani kwake, na hata yule aliye mbali katika nyumba ya kwao, katika jina la Yesu apokee afya. Kwa jina la Yesu Kristo, uzima na afya, na katika kila eneo la mapito ya uchumi, Mungu tukaone mabadiliko. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tuseme wote amen. Mungu abariki, tumpigie Yesu makofi mazuri na kukaribisha kwenye mkutano jioni. Usikose, twende tumalize mkutano pamoja. Amen. Sema na mimi shalom. Amen.